Tena asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Jamvi la Sema ambapo tunajadili majukumu na utendakazi wa manaibu gavana. Na hapo awali kumbuka nilikuwa nimekuuliza hili swali, je, uhusiano kati ya naibu gavana na gavana, uhusiano kati ya gavana na naibu wake unaathiri maendeleo? Je, uhusiano kati ya gavana na naibu wake unaathiri maendeleo? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Sema 2022. Ili kupata maelezo zaidi, hivi sasa turejee katika kaunti ya Kericho ambapo tuko naye naibu gavana wa kaunti hiyo, Lilian Ngok. Bi Lili, labda unaweza kutueleza wakati ambapo uliapishwa kuwa naibu gavana, ulikuwa na majukumu mengine yale ya waziri katika sekta ya elimu, michezo na huduma za jamii. Je, kuanzia wakati huo ulipoapishwa majukumu yako yamekuwa gani?
Kapombe, nashukuru sana. Kuna swali ulikuwa umeniuliza ya kwanza kwamba niliingiaje kwa siasa. Kabla sijakuwa deputy governor, nilikuwa nimeingia siasa kuanzia 2002. Lakini nilikuwa nafanyia wanasiasa wenye walikuwa napigania viti katika mbalimbali, lakini hiyo ilinipea experience. 2007 nilikuwa Kibaki tena, na nilikuwa among watu wenye walikuwa na mobilize watu, sensitize people of the new constitution. Baadaye nikakuwa tena nikifanyia watu on at the siasa mingi sana, na hiyo ilinifanya nijue siasa. So nilipokuwa nakuja county tayari nilikuwa na background ya siasa. So nilipoingia kama minister wa education, hiyo ni jukumu ambalo haihitaji siasa. Wewe ni officer wa serikali na unafanya kazi bila siasa. So nilipofanya kwa hiyo muda, nikapata tena experience ya kuandika policies, ya kuhakikisha kazi imefanyika kulingana na constitution yetu na devolution system. So baadaye when I was appointed as a deputy governor, jukumu likabadilika immediately, sababu mimi nilikuwa minister wa education kati ya wale ministers wengine, na tayari nimepewa kazi ya kusimamia hawa department mbalimbali, because kazi ya deputy governor hasa ni to be in charge of government business. So nilipopata hiyo nafasi, kitu ya kwanza ambayo nilifanya ilikuwa kwenda round the whole county. Nilizunguka kabisa all the 30 wards nikiwa na nia ya kujua mahitaji ya watu wa Kericho County, sababu kila wadi iko na unique challenges, unique needs, na ilibidi nipate nijue. Na ya pili ilikuwa kwamba nijue all the projects that have been done by the county government in various parts of the county. Ndio sasa niliporudi nikawa na nafasi sasa ya kuinteract na CCs in charge of different departments, sababu nilikuwa na the status of the projects that were done in the county government in their departments. So when I came back, ilikuwa rahisi sana to interact with them, tuangalie way forward, na tuangalie how to complete the projects that were not complete. And finally, hiyo ilinisaidia to set the pace of leadership as the deputy governor. Secondly ni kwamba working well with the governor is the best thing that can happen to the deputy governor. Ukikuwa na support ya governor, kazi ya deputy inakuwa rahisi sana, sababu it is a delegated responsibility.
Naam.
Na being in charge of government business, because that is what His Excellency the Governor gave me, Haingefanyika bila uhusiano mzuri na yeye.
Naam.
So support ya kwanza ambayo nilipata ilikuwa kutoka kwake, na ujue mimi nikiwa new in that position ilibidi ani support, akuwe role model, anionyeshe kazi. Anytime I consult ilikuwa lazima anionyeshe what to do. And for the last 11 months I've actually worked well in the county. I've worked well also with the CECs in various departments, and I've been able to supervise government business in the county.
Naam, shukran sana Lily Ngok hapo kutoka kaunti ya Kericho akisema uhusiano wake wa kikazi na Gavana Paul Chepkwony umekuwa mzuri, kwamba majukumu yake ameweza kuyatekeleza, kwamba amepewa majukumu zaidi tu ya kuwa naibu na kuwa msaidizi mkuu. Kuna yale mambo ambayo amekuwa akifanya. Lakini kwa Adelina Mwau anasema kidogo kama majukumu ya naibu gavana kwake yamekuwa na changamoto katika utekelezwaji. Hebu tumsikize.
Kwa majina naitwa Adelina Ndeto Mwau. Mimi ni msaidizi wa gavana wa Makueni County, Profesa Kivutha Kibwana. Tumefanya kazi Makueni kwa mihula miwili. Tulichaguliwa kwanza 2013, ya pili 2017. Na kikufanya kazi hakukuwa na matatizo mengi, lakini yapo kwa sababu katika katiba haijasema ni majukumu gani ambayo nasemekana mimi ni msaidizi, ni msaidizi mkuu wa governor, lakini vitu vingi vikifanywa huwa deputy governors hawapatiwi nafasi ya kuzizungumzia. Kwangu imekuwa tofauti kidogo kusema kweli. Muhula wetu wa kwanza ulikuwa muhula wa shida sana. Maendeleo kufanya ilikuwa shida kwa sababu assembly ilikuwa inahitaji pesa, fedha nyingi sana, na wao ni kama 100, wafanyikazi ni kama 100. Kwa hivyo wakiuliza 1 billion inakuwa shida. Kwa hivyo nikaona hapo kuna swali ambalo siwezi nikakubaliana nalo. Kwa hivyo mla wa kwanza tulifanya pamoja na hizo shida. Mla wa pili tulianza vizuri ni tu juzi tu wakati nilichagua kuingia chama cha UDA, matatizo yalianza. Deputy governors wana shida kwa sababu nikisema ukweli, sio vitu vyote nahusishwa kutoa mawaidha yangu. Zinazungumziwa na watu wachache, na hao wachache sana ni wanaume ambao wao wana surround governor. Kwa hivyo mimi saa zingine nakuja tu kuambiwa. Kwa hivyo usikia yes you are inside, lakini wakati mwingi huwa hauko kabisa kabisa ndani, huko kabisa kabisa ushirikishi vile inavyofaa kama deputy governor. Lakini yangu imekuwa rahisi kidogo, rahisi kwa sababu mimi mwenyewe nilikuja kufanya kazi Makueni, na nilikuwa najua nataka kufanya kazi gani. Kwa hivyo mwaka wa kwanza haikuwa rahisi kwa sababu nikilete mawaidha yanaonekana ni ya mama, kwa hivyo hayashughulikiwi. Nikisema tufanye hivi inaonekana yeah. Lakini nikaendelea kupersist na vitu ambavyo mimi nilikuwa na vifikiria vinapashwa kufanywa katika kaunti ya Makueni. Nyumbani nikijiamini, narudi nyumbani nikijikubali, narudi nyumbani nikisema nimejaribu.
Na kina mama narudi nyumbani nikiwaonyesha kina mama, unaweza kusimama, unaweza kusema hii ndio nataka.
Naam, bila shaka. Jemima, umemsikiza Adelina Mwau hapo kutoka kaunti ya Makueni, umemsikiliza Lily Ngo kutoka kaunti ya Kericho. Inaonekana kama majukumu ni yale yale, lakini kuna tofauti za kimila na pia tofauti ya yule ambaye ni gavana. Hebu tueleze lile pengo linaloonekana katika katiba kwamba majukumu rasmi ya naibu gavana hayajaratibiwa ni tatizo.
Jinsi hapo ulivyonena kwamba upande wa Kericho na upande wa Makueni kuna tofauti. So kukiwa na tofauti hizo inamaanisha kwamba tuna pengo katika katiba, tuna pengo katika ratiba ambayo inaangazia masuala ya makaunti ama ya ugatuzi Kenya hii yetu. Na najua kwamba hawa ni wawili tu ambao wameweza kutueleza, but tukiweza kuangalia kwa wengine utapata kwamba tofauti zimekuwa nyingi sana. Najua leo hata ukiuliza mtu Adelina ameweza kuongea mheshimiwa kutoka Makueni, unamjua kweli? Ulikuwa unamjua mbeleni? Anakuambia kwamba sikuwa namjua mbeleni, nimemjua kwa leo kwamba yeye ni naibu wa Makueni.
Yaani watu wa Makueni watamjua, lakini kitaifa naibu hajulikani.
Kitaifa hatumfahamu, hatumjui. Utaeleza kwamba Kericho ulikuwa unamjua naibu, atakueleza kwamba hatujui naibu, tunamjua tu gavana. Sasa inamaanisha kwamba tuna tatizo katika katiba. Maanake Kenya hii ukiuliza mtu nani naibu wa rais, kila mtu anajua naibu wa rais ni nani. Na mbona Wakenya wasijue naibu wa kaunti? Ni kwa sababu kazi zao hazijaweza kujiweka vyema. Tunamjua naibu tu wakati kuna kifo. Kwa ubaya tunamjua tu huyu ni naibu, maanake yuafaa aapishwe ndiposa aweze kuchukua nini kile kiti cha ama nafasi ya nani, ya gavana.
Aapishwe
Haifai kuwa hivyo, tuwafaa kuwa na mikakati ambayo imewekwa ambayo kila kaunti inaifuatilia, ndiposa hata Wakenya tujue nani ni naibu. Na unajua naibu, swali hili linadhuru sana wamama, maanake naibu wengi ni wamama, wanatumika wakati wa siasa. Kama sasa najua kwamba wataenda kuchukua manaibu wao kwa wamama wa kike, ndiposa wapate nini, wapate kura wawe gavana. Lakini sasa inatuadhiri sana, maanake utajua kwamba tuko wamama wako karibu 10 kupita wakiwa manaibu, lakini wanajulikana huku nje, wanajulikana kazi ambao wanazitekeleza hatuzifahamu. Tunajua tu tukipata kwamba kaunti ya Makueni imefanya vizuri tunamjua nani, gavana. Lakini utapata kwamba kama namjua Adelina vizuri sana. Adelina ametelekeza kazi nyingi sana, hasa kuangazia masuala ya kijinsia huko upande wa nani, wa Makueni. Lakini Kenya nzima kitaifa hatumjui, tunamjua nani?
kitaifa.
Tukisema tu gavana wa Makueni peke yake ndio anapata hata tuzo, ndio anaweza, tunajua kwamba huyu anaweza kuwa hata rais Kenya hii, maanake kazi ambayo ametekeleza, lakini naibu wake hatuangalii. So hiyo tofauti ambayo umeona kwamba iko katika Kericho County, iko katika Makueni County, inamaanisha kwamba tuna tatizo. Na ingekuwa vyema wakati ambao tunaangazia katiba wakati wa sasa, ama kuangazia sheria ambazo tunafaa turekebishe. Sheria ya kwanza ambayo ingerekebishwa ni hiyo kuangazia majukumu ya manaibu wa gavana. Ndiposa tukuwe na ratiba sahihi, tunajua kwamba wewe ukichukua kiti kazi yako ni hii na hii, tunaweza kuitekeleza, tunaweza kuangazia na tunasema kwamba ulipewa jukumu hili na umetekeleza ama hujatekeleza, si kumwangazia tu gavana peke yake.
Lakini pia kuna swala katika katiba ambalo kuna sehemu inayosema kwamba naibu gavana anaweza kupewa majukumu kama waziri wa kaunti. Je, hilo ni jambo ambalo linaweza kufanyika ama ni lile tu inategemea na personality ya gavana?
Jinsi umevyosema anaweza pewa. Sasa inamwangazia nani gavana? Na ninaweza uliza Kenya hii nani amepewa? Maanake kila mtu anakuambia kwamba nina hao watu wengi ambao walikuwa wamenifanyia kampeni ama wamenifanyia hivi na hivi, ama nataka mtu huyu na huyu. Na hata kwanza ukienda kwa makaunti wanaangazia na mambo za ukabila na nini nini. Sasa wewe kama gavana unaambia umpoa kwamba naibu, umepata naibu, tosheka na hiyo kwa nini? Kwa naibu. Sasa tunapaswa kuwa na mikakati ama sheria ambazo zimeandikwa sahihi ambazo kila mtu anafahamu.
Kwamba naibu kazi yake ni hii. Ukiambiwa unaweza, inamaanisha kwamba inalingana na yule gavana ambao unafanya naye kazi na jinsi anavyokuona. Na wengi ambao unaona kama wanafanya na wanawake, wanagandamiza wanawake, wanakuambia wewe ni mwanamke tu, na unaona ule ambao ako karibu na huyo gavana ambao wana surround na gavana ambao tunasema kwamba ndio kitchen cabinet. Unampata naibu hayuko hapo ndani, ana watu wengine. Sasa wewe kama naibu, na kwa sasa tunaangazia hasa wamama, mnaekwa nje, mnaekwa kando kabisa. Hata leo ndo nimekuja kufahamu kwamba yule naibu wa kwanza wa Joho Mombasa alikuwa nani? Alikuwa mwanamke. Lakini tulikuwa tunasikia tu Joho, ukisikia county 001 uko wasema nani?
Joho.
Joho. Hakuna mtu alikuwa anafahamu. Tukasikia Joho, tukasikia Sultan. Lakini tukaisikia kwamba kuna mama.
Naam, bila shaka ni Hazel pia tutakuwa tunazungumza naye hivi punde. Nataka kupumzika kidogo, lakini tutakaporejea tutakuwa tunapata usemi wa mwisho wa naibu gavana katika kaunti ya Kericho Bi Lily Ngoki, ili aweze kutueleza maono yake ni gani wakati ambapo tunaelekea katika uchaguzi.